Uchaguzi umekwisha, siasa za ndani ya nchi zinahamia bungeni na kwenye mabaraza ya madiwani. Zile ahadi, lakini yale ambayo tulikuwa tunategemea na kutarajia kuwafanyia wananchi yanapatikana kupitia vikao vyetu vya mabaraza ya madiwani na sio sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo ni wasihi, jambo ambalo litatufanikishia kuwatumikia wananchi vyema ni umoja wetu. Hakuna aliyekuja kuomba nafasi hii kwa ajili ya familia yake. Wote tumeomba nafasi hii kuja kuwatumikia wananchi wa halmashauri hii, na leo hapa mmeapa kwa ajili ya kuja kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni imani yangu kuona kwamba nyinyi na sisi tutashirikiana katika kutanguliza maslahi ya wanamkuranga mbele, ili imani yao lakini mapenzi yao kwetu yaweze kuzaa matunda. La pili, ni imani yangu kwenu nyinyi mtakuwa madaraja ya kufikisha changamoto za wananchi na kuzitafutia ufumbuzi. Na bahati nzuri halmashauri hii mmeona jinsi ambavyo inakusanya, lakini mmeona jinsi ambavyo serikali kuu imekuwa ikileta fedha za kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo nyenzo ya kutatua changamoto za wananchi ipo, ni utayari na kujituma kwetu, ndipo ambapo tunatakiwa sasa tukajipange ili wananchi waweze kuendelea kutuamini, lakini pia waendelee kutembea na kusema hatukufanya makosa, kuwapa imani waheshimiwa madiwani nyinyi. Lakini la tatu, mnakwenda kuwa wenye viti wa kamati za maendeleo ndani ya kata zenu. Naombeni mkashuke chini kwenda kusikiliza kero za wananchi, kuchukua maoni, lakini pia kuhakikisha wananchi mnawafata nyinyi, sio wananchi wanawafata nyinyi, kwa sababu uchaguzi umeshakwisha, inawezekana tukaja tukasahau wajibu wetu. Sisi ni watumishi wa wananchi. Ni lazima tuweze kufungua milango ya wananchi kuweza kutufikia, kuleta changamoto zao, lakini pia na sisi tuwe tayari kuwajibika kwa kuzitatua changamoto hizo kwa haraka. Ni rahisi sana kutengeneza mgogoro, ni ngumu sana kutatua mgogoro. Kwa hiyo ni wasihi waheshimiwa madiwani, sisi tusiende kutengeneza migogoro, bali tukawe wasikilizaji na watatuzi wa migogoro. Wala sio jambo geni kukuta kiongozi yeye ndio anakuwa ameshika mpini wa kutengeneza migogoro katika maeneo yake. Lakini kwa sura ninazoziona hapa, sina mashaka kwamba nyinyi ni viongozi imara, ni viongozi bora, mtakwenda kufanya kazi ya kutatua migogoro na kuimarisha utoaji wa huduma zote muhimu.
Nataka niwahakikishie halmashauri ya Mkuranga imezidi kukua, na sisi kama madiwani tulioapishwa leo kwenye baraza langu tunategemea kukusanya mapato hayo makubwa na kuendelea kujenga miundombinu ya elimu na barabara na sehemu nyingine, na vile vile mpango mkakati tulio nao kuweza kuwafikia malengo yale yaliyosema Rais ndani ya siku 100 kwenye yale makundi maalum, vijana, kina mama na watu wenye ulemavu, kwenye ile 10% ya pato letu la halmashauri.
Tunataka kuboresha vitu vifuatavyo. Mmoja, tunataka kuboresha miundombinu yetu. Tuna barabara ambazo hazijawekwa lami, kwa hiyo tunataka tuboreshe barabara ziweke lami. Ndio maana tunatenga kila mwaka bilioni 1 kwa ajili ya barabara. Lakini tunaandaa master plan. Master plan ni nini? Master plan ni mpango wa matumizi ya ardhi. Tunataka mji wetu huo umepimwa.
Na tunakusudia kupima mji kwa sababu tuna ndoto ambayo tunataka tuitimize siku za karibuni za kuwa halmashauri yetu kuwa manispaa. Halmashauri yetu inapakana sana na Dar, na sasa hivi ni vigumu sana kutenganisha Dar na Mkuranga. Kwa hiyo tumeandaa master plan kwa ajili ya kupima barabara, kupima maeneo, kujenga kwa kufuata utaratibu na kwa kufuata mipango miji. Lakini jambo la mwisho kabisa ambalo tunalo katika miaka 5 ni kuifanya hii halmashauri ya Mkuranga kuwa ni halmashauri ya viwanda. Tumeandaa maeneo, tuna eneo la Mbezi pale, tuna eneo la Kongani la viwanda, lakini pia tunaandaa eneo jingine la Kongani ya viwanda kwenye kata za Lukanga, Kimanzichana kule Lukanga, Kimanzichana. Tunaandaa eneo kwa ajili ya kufanya hiyo Kongani ya.
Kwa jina naitwa Mariam Masaninga, ndiyo diwani wa kata ya Kiparang'anda. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo, hakika tumemaliza salama, tumepata kiapo na tayari nimeshakuwa diwani rasmi. Ahadi yangu kwamba ninakwenda kufanya majukumu yangu kama diwani wa kata ya Kiparang'anda, kwenda kusimamia maendeleo ya wananchi wa kata ya Kiparang'anda, kwenda kutekeleza majukumu yanayostahili kufanywa na nikishirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu wa Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega, kwa pamoja tunakwenda kutekeleza miradi ya kimkakati ya maendeleo ndani ya kata ya Kiparang'anda, jimbo la Mkuranga, lakini na taifa kwa ujumla.